Ya kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Kila siku nawaambia watu wa ODM, sana sana ODM MPs, kuna kitu wanapewa kwa UDA government. Hawa jamaa wanapewa pesa every week, every month, hawa ODM MPs, na wanakula vizuri, si ati urongo, wanakula vizuri. Hiyo ndo maana hata Ruto anaendelea kunyanyasa Wakenya na wataki kuongea kwa sababu hao yao imetengwa na Ruto, wanaendelea kukula. Sasa hawa wanakula vizuri, Wakenya wanaumia. Angalia mambo ya health sector, angalia mambo ya education, angalia mambo ya security. Eh? Security na health sector na education imeanguka na matako pangla. Sasa kama unataka kujua vizuri hawa jamaa wanakula kwa UDA government, hebu sikiza vile Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, tena ni secretary general wa ODM, hebu msikize vile anaongea, msikize.
Mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija.
Yes, huyo ni Sifuna ndiye ameongea, na yeye ndio secretary general wa ODM na ameongea hivyo, anajua kila kitu inafanyika between ODM and UDA government. Sasa hatuwezi sema ni urongo, ni ukweli, hawa jamaa wanakula pesa. Haya, sasa hebu tumsikize vile Babu anaongea, na Babu ni mtu wa ODM. Hebu msikize vile anaongea. Sahii my friend ni kubaya, ni kubaya. Sikiza Babu vile Babu anabonga.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kenyatta did not expect to be the president of this nation. He came from prison, was made the president. Former President Moi did not expect to be the president in this nation. Kibaki in 2002 did not expect to be the president. It was a surprise to him. Uhuru did not expect to be the president in this country. And Ruto did not expect to be the president in this country. Therefore, all those who've been presidents in this country have never expected. They might say, they might talk about so many things, but I know, personally, I know your heart. We went to you, we went with you to a war that you are not going to get anything. You are not given any position. You stuck with Azimio in 2013, in 2017, in 2022. Huyo ni mwanaume mwenye bado tunaweza betray kweli? Lazima tuwe na utu. Na kama Ruto, venye Gachagua alisema, kama Ruto anapenda baba sana, then ammake hata president in 2027 kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions. Tushikeni Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Canaan. Sawa sawa, sivyo? Mimi nitasema as it is. Ikikufurahisha ni sawa, ukikasirika pia ni sawa. After all, I'm the best member of parliament in this country. So,